Apate pesa yake, si namna hiyo? Jambo la pili, nimesema vile vile kufikia mwezi wa 7 mwaka huu tunataka pesa ya maziwa inalipwa baada ya siku 15, ndio kila mkulima aweze kupata pesa ya kununua chakula ya maziwa, ndio tuongeze maziwa Kenya, tuache kuagiza maziwa kutoka nje. Na tayari nimeanzisha vita na wale watu wanalete powder milk kutoka nchi zingine, wanakuja kuharibu biashara yetu, na ni watu wa makampuni kubwa kubwa, wanaenda kuagiza milk powder kutoka nchi zingine, wanakuja wanaharibu bei ya maziwa ya wakulima wetu. Tumewapeleka kotini wengine, wengine wanasakwa saizi. Na hiyo mambo ya kuleta mambo ya maziwa kutoka nje tukomeshe, maziwa ipatikane imezalishwa na wakulima wa taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. So mi naenda hiyo kazi kule Nyahururu kwa sababu tuko na factory kubwa, tumeweka pesa ya serikali, tunaenda kuianzisha leo na tunaanza kupanga mambo ya kilimo, na vile vile nimeambia wizara ambaye inasaidiana na sisi kwa mambo ya kilimo. Nilienda India juzi nikapata pesa bilioni 37 ya kuamusha mambo ya maziwa. So tunataka kukubaliana na wao vile hiyo kazi itaendelea mbele, ndio mkulima wa maziwa kiasi ya ile pesa inauzwa maziwa kiasi kubwa iende kwa mkulima, kwa sababu bila ya mkulima hawa watu wengine hapa katikati wote hawatakuwepo.